Wekundu wa Msimbazi, lakini wananchi Ali Kamwe, kumbe bwana Ali Kamwe naye yuko Angola bwana.
Wananchi vipi? Ala.
Huyu Ali Kamwe huyu, lakini hivi mnaona Ali Kamwe anavomposti babake, hata kuja apate laana. Mimi nawaambia ukweli. Laana za babake zinamnyemelea.
Eh.
Asipokuwa makini.
Uzuri yuko hai, kwa hiyo kuiondoa ni rahisi.
Yeah. Hivi ukiwa hai inakuwa rahisi.
Ukiwa hai unaweza kuiondoa.
Anakuhurumia.
Yeah.
Ali Shahabani Kamwe.
Naam, naam brother. Kwema?
Bwana kwema, hapa niko na Dela Tilia, vile vile niko na Suma Isaac. Kitu cha kwanza kabla hata ya salamu zao ni kwamba wanakuonya laana za baba zinakufuata muda sio mrefu.
Kwa nini?
Jinsi unavyomposti baba yako na jinsi ambavyo unamchukulia, yani yeye
Mzee mwenyewe alitengeneza na akatangaza public kwamba kuna series ya wao kugongwa mfululizo. Alikuja mbele ya waandishi wa habari akasema mwaka wa kwanza tumegongwa, mwaka wa pili tumegongwa, sasa ishafika mara 6. Kwao nikauliza waandishi, mlienda kufuatilia hii episodi mpya ya hawa watu wa kugongwa? Maana sijaongea, sijamsikia hapa katikati. Kwao nikauliza, sio kwa ubaya, maana ni mwendelezo hilo jambo.
Sasa ungempigia simu tu yule, si baba yako, si ungempigia tu simu?
Alivyozungumza pale public alikuwa miongoni mwa kundi la ile misukule pale. Sasa simtambui kama baba. Ndio maana nikasema hawa misukule wamekutana, wamelalamika kwamba tumeshagongwa mara 5 mfululizo. Akasema mwisho tumeshakuwa wazoefu. Sasa hivi yani tumeshakuwa wazoefu.
Da.
Kwa hiyo nikataka waandishi wampigie simu au nitakupa namba yake Edo umuulize, bwana, ile series imeendelea vipi mara ya 6?
Mimi nadhani tutafanya mpango, tutamuuliza. Bwana Ali
Tupo Angola hapa.
tukiachana na hayo tuko Angola, nadhani ni jiji la Luanda au vipi?
Yes, tuko Luanda. Mechi imetolewa kule ambako wenzetu hawa Wiliete ndo mji wao, imeletwa hapa Luanda ambako ndio mjini. Ukiangalia distance ya kutoka hapa kwenda kwenye mji ambao wapinzani wetu wanatoka ni kama Dar es Salaam hivi kuitafuta Morogoro. Kwa hiyo mechi imetolewa kule, imeletwa mjini hapa, na tayari wenyewe wameshatangaza mechi hii haina kiingilio, kwa maana ya siku ya kesho ni bure, mageti yatakuwa wazi. Lengo ni kujaribu kuvutia mashabiki wengi wa hapa Luanda ambao kimsingi wao timu wanaoipenda wengi hapa kwa asilimia zaidi ya 80-85 ni Petro de Atletico Luanda. Nafikiri unaifahamu hiyo timu, ndio timu kubwa zaidi hapa Luanda, yes.
Naifahamu ya.
Kwa hiyo wajaribu kuwavutia hivyo kwa kama mechi iwe bure, labda watu waje wengi kuweza kuwasupport. Lakini hiyo sio kipaumbele chetu. Sisi maandalizi yetu either ingechezwa hapa Luanda, ingechezwa kwao, kokote sisi tulishajiandaa kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga.
Ali, kiukweli kabisa nikwambie, nimewahi kufika Rwanda lakini mimi hiyo timu sifahamu. Labda kwa faida ya mashabiki, ni timu ya namna gani kwa mfano kama ingekuwa ni timu ya Tanzania?
Ni kama Azam Football Club, unaweza ukasema hivyo kwa lugha nyepesi sana, au unaweza ukasema ni kama Singida Black Stars.
Kwa hiyo ni timu ambayo imeweka uwekezaji. Ni kama timu ambayo imeweka uwekezaji sasa hivi.
Yes, timu ambayo uko sahihi kabisa. Difference pekee ya hawa Wiliete kuweza kuibuka na kuwa timu kubwa hapa Angola ni fedha. Wamekuwa na investors kama watatu hivi ambao wameweka pesa nyingi kwenye squad yao. Hawa Petro wenyewe ambao ni wakubwa hapa Rwanda huwa wanatetemeka wakikutana na Wiliete kwa sababu kwenye squad yao walivyokuwa wanaijenga timu yao, katika timu ambazo walizibomoa kuchukua wachezaji, Petro de Luanda pia imo, ambao pia Wiliete wakiwa wadogo hivyo hivyo walikuja kubisha hodi wakachukua wachezaji hapa. Wana wachezaji kutoka Portugal kwa maana ya Ureno. Hela wanayo, kwa hiyo wana squad nzuri, na hata sisi tukifanya observation zetu tunaona ni timu nzuri. Ni timu ndogo, timu mpya kwenye ukubwa wa Afrika na watu kuifahamu, lakini timu nzuri in terms of squad ambayo wako nayo. Wana squad nzuri sana, na hiyo tahadhari tumezichukua vizuri kuhakikisha tunakwenda kupambana na timu ambayo inaweza ikaleta surprise kwenye mpira wa Afrika.
Sasa labda tuulizane hali kwamba kwa mfano kikosi cha Yanga, wachezaji wageni katika timu hawakucheza first half katika pambano hilo. Kunaweza kuwa kuna mabadiliko yoyote kutoka kwenye kikosi ambacho kilicheza na mnyama?
Kucheza mechi ya dabi wachezaji wapya wa Yanga kipindi cha kwanza first half.
First half, yeah.
Sahihi. Unajua mechi ya dabi hata kama mimi ningepewa jezi nianze, matokeo yasingebadilika Edo. Acha tu hao wapi. Hata mimi ningechukuliwa, hata wewe ungekuwa tunapita pita pale kwa Mkapa una njumu zako tungekupa jezi ya Yanga, hakuna ambacho kingebadilika. Ndio maana sasa hivi mimi najiepusha sana kuiweka standard ya Yanga alafu kufanya comparison ya ubora wetu kwenye mechi ya Simba. Hiyo ni mechi ndogo tena kwetu sisi, imeshakuwa mechi ya kawaida kwetu sisi ambapo tunajua daraja la ubora ambalo tupo, hawa tunaweza kuwafunga muda wowote na yoyote akiamua kuchukua jezi kucheza. Sasa hii mechi ya kesho ni mechi tofauti kabisa na dabi. Hata mwalimu amesema watu watarajie kuiona Yanga ya tofauti. Na kitu cha msingi ambacho watu wa mpira wanatakiwa wafahamu, mwalimu huyu kuipata timu yake yote, kwa maana wachezaji wote, tarehe 11 ndio kaipata baada ya FIFA break kuwa imemalizika. Pale ndo wameanza kupanga mipango yake kuja kwenye mechi hii. Na mechi hii Edo ina home and away, kwa maana tunacheza hapa ugenini alafu tutacheza nyumbani tarehe 27. So ukiangalia hapo lazima uwe na mpango kazi kweli kweli wa dakika 180. Ukienda kurupuka mechi kama hizi unaweza kujikuta mzigo unakuwa mkubwa sana kwenye mechi ya nyumbani kwa sababu haukuwa makini kwenye mechi ya ugenini. Kwa hiyo hii ni mechi tofauti kabisa na dabi, na tunaingia na akili na approach tofauti kabisa, na sitaki kwenda detail kwenye detail sana kwenye nani ataingia kwenye kikosi, lakini jueni kuanzia kwenye squad, plan na kila kitu kitakuwa tofauti. Hapa tunazungumza na wewe, tupo kwenye uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi ya mwisho sasa hivi hapa. Tunachokwambia nakiona hapa kinachoendelea, kinachokwenda kutokea siku ya kesho inshallah.
Na vipi kuhusu hali ya hewa ya Luanda kwa sasa?
Ni kama Dar es Salaam tu, ni kama Dar es Salaam, hakuna tofauti yoyote, ni kama Dar es Salaam. Nacheza nyakati za mchana inafika nyuzi joto 25, 26, 27. Nyakati za usiku zinapungua na kuja 20 hapa, kwa ni kama Dar es Salaam tu, sio kwamba ni hali ya hewa ambayo ina mabadiliko makubwa kiasi cha kuathiri afya za wachezaji.
Na katika hilo swala la afya vipi, hakukuwa na injuries zozote baada ya dabi?
Dabi alhamdulillah hatukupata majeruhi yoyote. Of course wali baadhi ya wachezaji wetu wawili Pacome na Dickson Job walipata majeraha kwenye sehemu ya uso kwa maana ya kuchanika wenzetu wakati kucha pale, hata sielewi wana shida gani wale. Walikatakata sana wachezaji wetu kwenye uso wakati wa kugombea mipira ya juu, lakini alhamdulillah wako vizuri na wanaendelea na mazoezi hapa. Kwa hiyo hakuna injury yote. Timu tuliokuja nayo huku yote iko fit, na atachokipanga mwalimu tunaamini players watakwenda wakifanyia kazi.
Labda kwa faida ya wasikilizaji wanaokusikiliza sasa hivi na likiwa ni jambo la mwisho, unaweza ukawakumbusha muda wa mechi kwa saa za Angola na saa za Tanzania?
Yes, tumepishana masaa mawili. Hapa Angola pako nyuma kwa masaa mawili na Tanzania. Kwa hiyo muda wa mechi hapa Angola ni saa 10 kamili jioni na kwa Tanzania ni saa 12 kamili jioni.
Ali, tukushukuru sana.
Wamebeba nyundo?
Nyundo mmebeba?
Nyundo ilikuwa inahusu Simba tu.
Ah ah.
Eti
Hawajaona na nyundo?
Kazi maalum hiyo.
wanauliza hawa dada zako hapa wanauliza mmebeba nyundo.
Dada zangu mimi nawapenda bwana hao. Waga wenyewe hao wapo vuguvugu hivi. Yaani wako kwenye vuguvugu hivi. Wakiona nyakati hizi mwenyekiti anapigwa mawe, wanaenda kumtetea mwenyekiti. Wakiona nyakati hizi mama anakwenda hivi, yaani wapo vuguvugu. Mimi nachokubalia ndio hicho.
Ali, asante sana bwana, kila la heri.
Kwenye vuguvugu, yaani nyinyi hamueleweki. Shukrani sana.
Kila la heri Ali, asante kwa ushirikiano wako. Bwana ndio umemsikia.
Yeah.
Semaji.
Legend, kati ya Simba na Yanga ni timu ipi na kikosi kigumu kwa maelezo ya Ali?
Ya. Ya, ni yani ina wakati mgumu kuelekea kwenye pambano lao.
Ya. Kikosi kigumu.
Yaani mimi ninachojua, labda nianze kufanya comparison za ligi. Nadhani Angola kuna ligi ngumu kuliko Botswana.
Okay. Botswana.
Yeah. Lakini timu ya Botswana kwa ligi yao tu, Gaborone ambayo inacheza na Simba ina performance nzuri.
Okay.
Yeah, hata sasa hivi wamecheza mechi 4, wametoka sare moja tu, wana pointi 10. Anayeongoza na pointi 13, lakini amecheza mechi 5. Na msimu uliopita walikuwa mabingwa. Na nilikuwa namsikia mtu mmoja alikuwa akichambua hii timu, anasema ina performance nzuri sana. Na kwa Angola timu kama Petro Atletico, Ukiwaangalia wa Angola wenyewe hata World Cup wamewahi kucheza, wa Angola wako vizuri sana, na kama timu ina uwekezaji kama hii, nadhani Yanga watakutana na wakati mgumu sana.
Mm. Yeah.
Ila bado narudia, itakuwa aibu kwa Yanga na Simba kuondoka katika hatua hii ya awali.
Mm. Awali kabisa, dakika za asubuhi.
Whatever. Zamani tulikuwa tu Adela, mnaamshwa tu hivi kwenye kufuzu, mnacheza na Al Ahly.
Ah. Mm.
Hiyo kufuzu hatua kama hii ya kwanza.
Yeah.
Sasa hivi kama unacheza na Angola, unacheza na Gaborone, manake wewe kwanza kwenye ranks umekwenda vizuri to the extent yoyote ambayo wanakupa ni kibonde, na vile vile wanakupa advantage moja, mechi ya kwanza unaanzia ugenini.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Ndio maana timu zetu zote sisi zimesafiri, kwa maana ya kwamba wameziranks Simba, Yanga, Azam, Singida kwamba ni timu ambazo zinacheza na watu ambao wako chini yao.
Yeah. Mm. Yeah.
Na ndio maana hata zamani wakati tunapangwa na Al Ahly Zamalek, mashabiki walikuwa wanalalamika, kwa nini mechi zote, kwa nini tunaanzia kwetu afu tunamalizia kwao?
Mm.
Kumbe baada ya kupandisha ranks na nyinyi kuna siku mtaanzia kwao mtamalizia kwenu.
Yeah.
Ndicho ambacho kinatokea kwa sasa hivi.
Mm.
So nikiangalia Yanga anaweza akawa na tough opponent kwa maana ya ligi kuu ya Angola comparing to ligi kuu ya Botswana, lakini najua Simba hawawezi kuleta dharau.
Mm. Mm. Mm.
Simba hawawezi kuleta dharau kwa sababu wamewahi kutolewa hatua za mwanzo na bingwa wa Botswana Jwaneng Galaxy Jwaneng.
Mm.
Kwa hiyo Simba anajua hawezi kuleta dharau at all, anajua madhara ya dharau.
Mm.
Alitolewa uwanja wa Taifa katika hatua kama hizi.
Ala. Okay.
Na alianza mechi ugenini kama hivi.
Mm.
Katika kitu kizuri ni hiko.
Wasafi FM.
Hii ni yetu sote.